So hii statistic ya 200,000 deficit wanatoa wapi?
So unasema ati slums, they're trying to get rid of slums. So they're building this affordable housing so as to get rid of slums.
No problem.
Yes.
But hii number imekuwa for like 20 years. Kwani haichange? That's the first question.
Yes, because the demand should be going higher.
Yes.
Yeah.
And also I would want to look at housing not from the perspective ya hii gava, juu anasema wana create job employment. But ultimately, kama unataka kuaddress housing, your motivation should not be employment, should be the house, the actual house.
Yes.
So kawa na target wale wasee wanaishi slums, wanajua ni wangapi? So goes back to hii question nauliza, wanajuaje hizi namba? Juu hiyo 200,000 imekuwa when I was in school it was 200,000.
Yes, a very.
Nikianza first year it was 200,000. Nikimaliza sahii nimework for like 10 years.
Yes.
Aya, beyond that, why do people go to slums? To look for opportunities. Now a slum is, let me say informal housing is a temporary accommodation ukingoja kuomoka.
Yes.
So anybody atakuwa in that temporary situation atarudi to your same place. Na ujue hakuna employment saa hizi, wase hujicreatia jobs. So anybody atajipata in a situation where anataka temporarily hang on, atarudi slum tu. So we will create affordable housing wherever we've created, lakini for as long as the factors za kucreate employment zinakuwa chini, wase wata create new informal settlement.
Yes.
So it will keep happening.
Yeah.
Hizo nyumba, that's when I feel wase wata own hizo nyumba ni middle class. Lakini mse anataka kuomoka na ana mbinu, ataenda another, even if it's not Kibra, if it's not Mathare, atatafuta another place, sio Mukuru. Ukiingia hata tu hapa Runda, unajua Githogoro?
See.
Yeah.
Githogoro ina house na
Githogoro ndio ina
Na Runda.
ina.
Yeah.
Sasa kwa Runda tu kuna mse neighbor wako tu anashonde tu nje hao. Si ndio?
Kwani nani atakuoshea vyombo?
Anachoma mwingine anachoma mahindi. Kuna vibanda.
Nani atachunga gate?
Damn.
Huyo mse ataishi wapi?